Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Naam, ni raundi ya kwanza, pambano la Abdurazak Hamis dhidi ya Sunday Kiwale. Ni pambano ambalo ni miongoni mwa mapambano mazuri ambayo utafuatilia na kuyaona kupitia Crown TV, lakini pia mwenzangu anaitwa Muni Nadri ambaye yeye pia atatupitisha katika uchambuzi ili tuweze kufahamu kipi ambacho kimejiri kwa undani zaidi, lakini pia nikiwa namaanisha katika jicho la uchambuzi. Pambano ambalo limemalizika, Molel amepata ushindi dhidi ya Mzezere, na sasa hili ni pambano la raundi 6, lakini pia vile vile ni pambano linalokutanisha Abdurazak Hamisi kutoka Red Corner, huyu ambaye mwenye bukta blue na gloves zake za blue, lakini pia Sunday Kiwale kutoka Red Corner ambaye mwenye bukta nyeusi, lakini pia akiwa na gloves zake nyekundu. Na nataka nikwambie mwamuzi wa mchezo huu ni nikiwa namaanisha Mohamed Mgaza, judge namba 1 Pembe Ndava, judge namba 2 Musa Omari na judge namba 3 ni Omari Yazidu. Tuje kwa upande wa Abdurazak Hamisi tuangalie rekodi zake na takwimu zake katika mapambano ambayo ameshakwisha cheza. Amecheza mapambano matano, ameshinda yote, hajapigwa wala hajasare, lakini pia ameshinda KO mara 3, ana nyota 1. Ni bondia namba 4 kati ya mabondia 46 nchini Tanzania, bondia namba 180 kati ya mabondia 790 duniani. Yeye anacheza kwa upande wa stance yake ya Orthodox, lakini pia vile vile ni bondia kutoka Dar es Salaam nchini Tanzania. Pambano lake la kwanza alishinda kwa TKO dhidi ya Abdara Ruwaga, ilikuwa tarehe 2 mwezi wa 9 2023. Kabla ya leo kupanda ulingoni alishacheza na Fadhil Juma akashinda kwa KO dhidi ya Fadhil Juma tarehe 28 mwezi wa 6 2024. Huyo nikiwa namtaja Abdurazak Hamisi, ama nikiwa namaanisha Abdurazak Hamisi. Kwa upande wa Sunday Kiwale, yeye ni bondia kutoka nchini Tanzania ambaye pia tayari ameshacheza mapambano mengi, nikiwa namaanisha mapambano ya 38, ameshinda 19, 11 ameshinda kwa KO, 14 amepoteza matano, amepoteza kwa KO, ametoka sare mara 5, ana nyota 1, bondia nambari 9 nchini Tanzania kati ya mabondia 46, na duniani ni bondia nambari 257 kati ya mabondia 790. Kabla ya leo kupanda ulingoni alimshinda kwa KO Rashidi Ali Maono, Rashidi Ali Kondo kumradhi, ilikuwa tarehe 3 mwezi wa pili 2024, na pambano lake la kwanza ambalo alishinda kwa KO dhidi ya Shabani Madiru tarehe 30 mwezi wa 12 2006. Munir Nadri, takwimu zote tumeziona na mashabiki yao wakihanakiza ushindi kwa mabondia na washangilia. Kipi ambacho amekiona so far?
Fight niliyoiona, fight imeanza mapema na fight imejigawa kutokana kwa upande wa Abdulrazak Hamis. Yeye amekuja moja kwa moja katika mfumo wa kubox katika kufanya mitembeo zaidi. Lakini kwa upande wa Sunday Kiwale ni bondia ambaye ameamua kufuata na kuwa mpiganaji zaidi kwa kufanya mashambulizi makali makali kwa kupiga ngumi zaidi ya moja. Lakini ubora ambao niliouona mpaka sasa
Kushuhudia usiku wa King Classic. King amerudi yeye, ambapo Ibrahim Class atacheza dhidi ya Simphiwe Beteka kutoka nchini Afrika Kusini. Ni pambano la main card, raundi ya pili katika pambano la raundi 6. Mudir.
Kitu nilichokipenda mpaka sasa ni fight ambayo tayari ishajigawa kwa upande wa Sunday Kiwale. Huyu ni mkongwe bondia ambaye yupo katika mchezo wa masumbwi tangia 2006, lakini amekutana na bondia ambaye ni kijana. Ni kijana ambaye tayari ameingia katika mchezo wa professional boxing kwa kuanzia katika ngumi za amateur, na miaka ya nyuma hapa kidogo nchini Kenya alishakushika medali katika ngumi za amateur kwa umri wa vijana, katika umri wa vijana wa umri mdogo zaidi. Kwa hiyo ni bondia ambaye tayari amekulia katika makuzi ya kingumi, lakini pia kwa sasa anachokionyesha ni ubora ambao alikuwa nao kupitia nyanja zote katika mchezo wa ngumi. Ameanzia amateur, amekuja katika professional boxing, bado ameonekana kufanya kitu ambacho kilichokuwa bora. Kwa sasa kitu ambacho anachokifanya Abdulrazak Hamisi ni kubox, kutembea huku akitumia jabu yake ambayo amepiga katika namna nyingi. Kuna muda anapiga jabu ambayo ni stiff jab, kuna muda anapiga arrow jab, kuna muda anapiga triple jab. Yaani ni bondia ambaye anapiga katika ngumi katika ustadi, bondia ambaye naona ni kipaji kikubwa katika mchezo wa ngumi.
Naam, uchambuzi wa Munir, na tupo katika raundi ya pili. Mwamuzi huyo ni Mohamed Mgaza ambaye yeye anasimamia sheria katika kuhakikisha pambano linakuwa laini yake. Sunday Kiwale huyu mwenye bukta nyeusi, kuna nyakati alikuwa akihitaji mapambano sana, akisema bwana, mimi ni bondia mzuri, nahitaji pambano katika magrupu mengi sana ya ngumi, alikuwa akijinadi, na leo amepata nafasi kwa namna ambavyo alivyokuwa akijinadi kutaka pambano kwa udi na uvumba. Je, hiki anachokifanya kinaweza kikalingana na kile ambacho alichokuwa kikisema siku za awali so far ambapo unaona?
Mpaka sasa bado, kutokana amekutana na bondia ambaye ni fundi zaidi, bondia ambaye ni pure boxer, bondia ambaye anacheza kwa kutumia akili kubwa sana. Anachokifanya Sunday Kiwale ni kutaka kuingia ndani huku akitaka kupiga ngumi ambazo zilizokuwa kali, lakini mpinzani wake Abdulrazak kitu ambacho anachokifanya ni kukuleti nafasi, ni kutengeneza nafasi ambayo ni gap baina yake dhidi ya mpinzani wake Sunday Kiwale, huku akitumia ngumi yake ya jabu, na wakati Sunday Kiwale akitaka kuingia ndani anafanya mashambulizi ya counter kwa kuingia na ngumi zaidi ya moja, either 1-2 combination au apige ngumi kuanzia zaidi ya moja, yani kuanzia ngumi tatu kwenda juu, kitu ambacho kimekuwa kikimnufaisha sana kutumia mfumo wake ambao anatumia katika kupiga ngumi za counter. Kwa hiyo Sunday Kiwale bado hajaonyesha kile ambacho alichokuwa akikisema kwamba anahitaji mabondia ambao wanaweza kumchallenge, lakini kitu ambacho tunachokiona kwa sasa ni anapata shida dhidi ya bondia ambaye ni damu changa, bondia ambaye ameweza kudominate zaidi fight dhidi yake yeye ambaye Sunday Kiwale ambaye ameonekana akistruggle zaidi katika fight hii.
Raundi ya pili ya pambano la raundi 6 zimesalia sekunde kadhaa kuweza kumalizika. Yes, jabu imefika na raundi imemalizika. Rifu mkubwa anapiga combination mbili, lakini zote zimetoka katika gadi ya Sunday Kiwale. Hooks mbili pia za Kiwale zimemkosa Sunday Model. Tazama namna ambavyo wanavyoshambuliana, tazama namna ambavyo wote wanapanga ngumi. Kuna mmoja anatembea, kuna mmoja technician zaidi. Umegundua nini Munir?
Kitu ambacho nilichogundua kwa sasa kwa upande wa Sunday Kiwale, amekuja na mfumo tofauti kwamba anachokifanya kwa sasa ni kusubiri Abdulrazak aanze na ngumi zake, aidha apige jab au apige two combination, alafu yeye amwai katika mashambulizi ya counter kwa kuingia na ngumi zaidi ya moja. Lakini paka sasa amefanikiwa kwa kiasi fulani, lakini bado ameonekana akistruggle zaidi dhidi ya bondia Abdulrazak ambaye amekuwa akitumia akili kubwa sana katika mashambulizi yake. Kitu anachokifanya Abdulrazak, kuboxing kwake kumekuwa katika namna ya kipekee. Kuna muda na box katika kutembea, kuna muda na box kwa kuingia ndani na kutoka, na kuna muda na box katika akili zaidi kufanya mashambulizi ya counter. Kweli kwa sasa kuna muda katika raundi za mwanzo alikuwa anapiga sana jab, ambayo jab yake alikuwa anapiga katika mfumo tofauti. Kwa sasa ameonekana jab yake ameitofautisha katika ubora zaidi, anapiga triple, lakini triple yake yenyewe huwa anavizana mkono wake wa nyuma ambao ni wa kulia katika kufanya shambulizi la counter. Na ngumi yake hatari katika kufanya shambulizi la counter ni right overhand ambayo amekuwa akipiga katika ubora mkubwa sana. Lakini mpaka sasa fight imekuwa bora, lakini kwa upande wa Sunday Kiwale bado ameendelea kustruggle zaidi kumkabili huyu mchanga Abdulrazak Hamisi.
Muniri, Sunday amekuwa ni bondia ambaye kuna baadhi ya punches zinafika. Yes, umeona kuna right imefika, jabu nyingine imefika, lakini target ni kitu ambacho imekuwa changamoto kwake. Kwa maana Sunday Kiwale ni huyu mwenye glove nyekundu na bukta nyeusi, anajaribu kumfata vizuri, anajaribu kumfata Sunday, lakini kadi ambavyo anarusha ngumi huku anasogea ni kitu ambacho pengine kinaweza kikawa kinamkosesha target. Tazama namna ambavyo anapanga ngumi, tazama ambavyo amerusha jab lakini pia imepea. Tazama amerusha tena pakati. Yes, imepita moja, imepita cross moja imepita.
Ya, kitu ambacho kinachomfanya Sunday Kiwale struggle ni jinsi anavyoingia ndani. Yaani kuna muda anaingia ndani kwa kunyooka, yaani anapiga ngumi huku amenyooka, kichwa kichezi, mwili hauchezi, kitu ambacho kinachomfanya yeye struggle katika kupiga ngumi nyingi sana pindi anapotaka kuingia ndani. Unapotaka kuingia ndani ukiwa kama bondia unatakiwa uingie huku mwili unacheza, kichwa kinacheza, ili mradi kwamba uweze kupishana baadhi ya ngumi ambazo mpinzani wako anaweza kupiga. Lakini Abdulrazak Hamisi amekuwa akinufaika na udhaifu wa Sunday Kiwale ambao amekuwa akiuonesha katika fight hii. Kwa hiyo mpaka sasa Abdulrazak Hamisi kitu ambacho kilichomnufaisha ni ngumi zake za jab ambazo amekuwa akipiga katika namna tofauti na mashambulizi ya kushtukiza ya counter punch, na ambayo kiasili katika mfumo wa kukaunti kwake ngumi.
Mwisho wa raundi ya tatu, tunaenda round ya nne.
Raundi ya nne ya pambano la raundi 6, mwamuzi Mohamed Mgaza huyo hapo akiweka utaratibu na kuambia sasa njooni mupigane. Lakini pia Crown TV unatupata popote pale ulipo kutoka maeneo mbalimbali nchini Tanzania, hata pia nje ya Tanzania. Jesmart Baba Shop pia anatupata kupitia Crown TV. Abibu Othman Bigi huyu ni meneja wa Hamadi Furahisha, bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania, pia naye anashuhudia mpambano huu akitokea maeneo ya kule J Smart. Lakini Munir, kuna namna Sunday Kiwale kuna kitu anatafuta ama la, kwa sababu haonekani kushambulia sana, haonekani kuwa na mipango, yeye anakuwa anarusha tu ngumi. Lakini umesema bondia unapokuwa unamsogelea mpinzani, mwili unatakiwa ucheze, kichwa kicheze ili kuweza kupishana na baadhi ya ngumi. Hichi kitu afanye, pengine anaweza akakutana na punch, inaweza akamsababishia madhara.
Ya, sahihi, katika nafasi kubwa hilo pia linaweza likatokea, lakini japokuwa sioni nafasi ya knockdown kwa upande wa Sunday Kiwale kama anaweza akapigwa ngumi dhidi ya Abdulrazak Hamisi ambaye ni bondia ambaye ni pure boxer, bondia wa kubox, lakini hana nguvu ya kusema kwamba anaweza akamwangusha Sunday Kiwale. Lakini kitu ambacho ninachokiona kwa sasa, Sunday Kiwale ameamua kukubali kucheza kwa kubox dhidi ya bondia ambaye ni pure boxer. Kwa hiyo kitaalam tunasema kwamba you can't box a boxer, yani kwamba huwezi kushindana kubox dhidi ya bondia ambaye mfumo wake ni halisi ni mchezo wa kubox. Kwa hiyo hichi kitu kimekuwa kikimpa shida sana Sunday Kiwale. Kwanza amepooza mashambulizi, anaamua na yeye kupiga ngumi moja moja ili mradi kwamba aweze kumpata kirahisi Abdulrazak ambaye ameleta utofauti pia katika nyanja hiyo, ambaye kashashtuka kashajua kabisa mpinzani wangu amekuja katika mfumo wangu. Kwa hiyo ninachokifanya, nacheza katika mfumo wangu halisi wa kiuchezaji, anapiga jabu huku anacheza mguu wake wa nyuma, anapiga one two combination. Kuna muda unamuona kabisa kwamba anacheza na mindset ya mpinzani wake, anaingia ndani na kutoka. Kwa hiyo hichi kitu kimekuwa kikimpa shida sana Sunday Kiwale katika mashambulizi yake.
Fight ya aina yake, jabu imefika, right nyingine imefika. Sunday anaweza kutumia mikono yake vizuri, yani ni bondia ambaye akikupiga jab kama akakupiga, nikiwa namaanisha Abdulrazak Hamza, tazama akikupiga jab kama amekupiga right, tazama namna ambavyo anamweka kwenye target Sunday. Amemseduce kwa double jab, lakini right bado haijatoka. Tazama right imefika. Kuna vile ambavyo anajua kucheza, anajua kwa sababu kidogo mwenzake ana ngumi nzito. Hata ukiangalia physically mwili wake, kwa bahati mbaya amepiga kichogoni sehemu ambayo si sahihi. Ukiangalia hata mwili wake namna ambavyo umekata tofauti na mwenzake. Kwa hiyo ana target sana kwa upande wa kichwani kuliko body punch. Tazama ngumi chache sana ambazo Abdulrazak Hamis anapiga kwenye body punch ni chache kuliko kichwani.
Ya, sahihi, kutokana ana kitu ambacho anachokifanya Abdulrazak Hamisi kwa sasa ni kuscore tu point, kwa sababu na yeye katika mfumo wake kwa sasa hajaja na mfumo wa kusema kwamba anakuja kuitafuta knockout au labda anakuja katika mfumo wa kufanya mashambulizi makali makali.
Mwisho wa raundi ya 4, pambano la raundi ya 6.
Anachokifanya
Raundi ya tano ya pambano la raundi sita, ni kukumbushe tu mgeni rasmi katika usiku huu wa leo ni Mheshimiwa Balozi Waziri Mahmoud Thabiti Kombo. Huyu ni waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki na tayari ameshafika hapa, lakini pia vile vile main card yetu katika usiku huu wa leo ni Ibrahim Classic King. Classic King anarudi dhidi ya mpinzani wake kutoka Afrika Kusini Simpiwe Vyeteka. Lauren Jafet pia naye atacheza, Abdalla Zamba atacheza, mabondia mbalimbali watacheza. Jabu imefika. Yes, right Kunasia pia. Naam, bado Sunday Kiwale anakosa target, anatembea anakosa target, lakini kumbuka imesalia raundi moja. Pengine kuna namna ambavyo Sunday anaweza akafuta kile ambacho kilichotokea mpaka sasa. Munir, kwangu mimi siwezi kuchagua mshindi, lakini mpaka sasa anaona Abdulrazak Hamisi huyu mwenye bukta blue na gloves za blue ameonyesha mchezo mzuri, na kuna baadhi ya ngumi nyingi zimefika. Ana uwezo wa kuwashawishi majaji kwa kile ambacho amekifanya.
Ya, sahihi, Abdulrazak Hamisi mpaka sasa katika raundi ya 5 ana deserve kupata nafasi kubwa sana kuibuka mshindi katika fight hii. Kwanza amepiga ngumi nyingi zenye usahihi, lakini pia amejilinda vizuri na mwisho amezibeba raundi nyingi sana katika kutawala pambano. Kwa hiyo mpaka sasa kwangu mimi binafsi namuona Abdulrazak Hamisi ameonyesha kitu bora zaidi katika uchezaji. Lakini mpaka sasa naona Sunday Kiwale amekuja na utofauti. Naona katika upande wa masecond wake wamemwelekeza kwamba ukitaka kupigana dhidi ya pure boxer au bondia ambaye anaweza kwa kubox, unatakiwa umfuate ndani huku ukijilinda vizuri na kufanya mashambulizi ya kupiga ngumi zaidi ya moja ili mradi kuvuruga mipango yake ya kupanga ngumi. Hivyo ndo jinsi utakavyoweza kunufaika. Kwa hiyo anachokifanya Sunday Kiwale ni kujitahidi kwa uwezo wake ili mradi aweze kucheza mfumo, lakini bado ameonekana kutokuwa bora sana sikumkabili Abdulrazak Hamisi. Lakini mpaka sasa fight bado imeonekana kuwa katika nyanja mbili tofauti. Mmoja kama kawaida unavyomuona anacheza ndani katika kupigana na mwingine na box kwa upande wa Abdulrazak Hamisi.
Mmoja anacheza ndani katika kupigana, nikiwa namaanisha huyu mwenye bukta nyeusi Sunday Kiwale mwenye glove nyekundu, lakini anaye box nikiwa namaanisha Abdulrazak Hamisi mwenye bukta blue. Sunday Kiwale bado anataka kupigana. Tazama namna ambavyo anavyomfuata, lakini mwamuzi Mohamed Mgaza anaokota gram sheet ya bondia Abdulrazak Hamisi baada ya kudondoka na inasafishwa, lakini pia anawekewa mdomoni. Kuna Namna glove ikidondoka, mwamuzi anakuambia hii imedondoka kwa panchi. Kuna namna glove ikidondoka, hii imedondoka kwa kutema. Yeah.
Kuna namna nyingi. Kuna muda bondia kama amecheza sana, amejisi kuchoka, kuna muda uwaga anaitema gamshiti madi apate nafasi ya kupumzika, lakini kuna kuwa na awamu kama itazidi zaidi ya mara tatu au hata mara mbili kidogo, lazima refa muonye kutokana na kitendo ambacho anachokifanya. Lakini pia kuna muda bondia anapigwa ngumi, gamshiti inatoka, refa anastopisha pambano kwa muda, anachukua gamshiti, anaisafisha, anapewa bondia na anaendelea na pambano. Kwa hiyo kwa kitendo kile pale naona kama kuna muda Abdulrazak Hamisi alipigwa ngumi, gamshiti ikatoka, pambano limestopishwa.
Raundi 6, lakini pia vile vile nikwambie tu mgeni rasmi wa pambano hili ni Mheshimiwa Waziri Mahmoud Thabiti Kombo.
Sasa tunakwenda katika round ya sita na ya mwisho.
Huyu ni waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika ya Mashariki. Amekuja kushuhudia masumbwi, lakini kama ambavyo unaambiwa mfalme amerudi, King Classic mwenyewe. Mara ya mwisho kucheza ilikuwa mwezi wa kwanza tarehe 27 2024. Leo tarehe 31 2024, siku ya mwisho wa mwaka 2024, amepanda tena ulingoni na anapanda dhidi ya Simpiwe Vyeteka. Nikwambie tu hii ni raundi ya mwisho, na tazama namna ambavyo Abdulrazak Hamisi huyu ambaye mwenye bukta blue ana box, anapiga, anatembea na anajua kile ambacho amekifanya kuanzia raundi ya kwanza. Mwamuzi anasema kugeuka hairuhusiwi, hapa tunapigana tu.
Ya, sahihi. Kwa upande wa Abdulrazak Hamisi ameonyesha kitu ambacho kilichokuwa bora. Ni bondia ambaye mwenye skills, bondia ambaye ndani yake ana kipaji kutokana na jinsi anavyocheza, ustadi wa ngumi zake katika kupiga, usahihi, yani amekuwa ni bora dhidi ya bondia ambaye ni mkongwe ambaye amemkuta katika game. Kutokana na ukiangalia bondia wao wawili, Sunday Kiwale ni bondia wa muda mrefu tangia 2006 yupo katika game, lakini amecheza na bondia ambao ni wakubwa hapa nyumbani kama Charles Tondo, George Bonabucha na mapambano mengi sana makubwa amekuwa akicheza hapa nyumbani. Kwa hiyo katika fight hii Sunday Kiwale amejaribu kuonesha kile alichokuwa nacho, licha kwamba umri umeenda, lakini ametoa challenge kubwa sana kwa kijana ambaye ni Abdulrazak Hamisi ambaye tunamwangalia huenda anaweza kuwa katika future kubwa ya mchezo wa ngumi hapo baadaye.
Na ni kweli anachokisema Mudir Nadi ni kweli kwa sababu yes, tazama namna ambavyo wanavyopigana wanaume. Kuna kitu Sunday Kiwale amekikumbuka, lakini jioni amekuja kushtuka wakati shuka analitafuta na tayari pamesha kucha. Sunday Kiwale ni huyu ambaye mwenye glove nyekundu na bukta nyeusi, ana miaka 40, amecheza mapambano 38, ni sawa na jumla ya raundi 177 dhidi ya Abdulrazak Hamisi ambaye huyu mwenye gloves za blue amemnyoshia jabu, anafuata na right ambaye yeye amecheza mapambano matano tu, lakini pia ni kijana mdogo sana, ana miaka 19. Anaweza akawa mtoto wake bwana.
Ya, sahihi kabisa.
Kwa sababu Sunday Kiwale ana miaka 40.
Naam.
Huyu mwenye bukta nyeusi ambaye amemkosa right hook mpinzani wake mwenye glove nyekundu, lakini Abdulrazak Hamisi mwenye bukta ya blue yeye ana miaka 19. Kwa hiyo bondia mwenye umri wa miaka 40 anacheza na mpinzani mwenye miaka 19, bondia ambaye hajafikisha hata miaka 20, ni kijana mdogo sana. Lakini siku zote unaambiwa kwenye ngumi, hata ukicheza na mtoto wako usimdharau. Yaani ili mradi mshapanda ulingoni, anaweza akakutapisha dagaa ambalo umekula mchana na ugali wa muhogo.
Sahihi sana. Ya, katika ngumi umri ni namba tu. Kinachoongea zaidi ni uwezo na jinsi bondia anavyojiandaa. Kwa hiyo katika hilo limejionyesha hapa leo kwa upande wa Sunday Kiwale dhidi ya Abdulrazak Hamis ambaye kwangu mimi naona ni bondia ambaye ni future. Ni future ambayo itakuja kuonyesha kitu kikubwa huko mbele katika upande wa ngumi. Katika uwezo wake, yani upande wa footwork.
Yes, cha msingi ni kuhakikisha kwamba safari yako uliyopanga ya 2025 uweze kufika kabla haijafika saa 5:59 uweka mguu ndani. Kwa maana tuliona majibu hapa kutoka kwa majaji na ni kama ifuatavyo. Jaji namba 1 na Jaji Pembe Ndaba, yeye ametoa point 59 kwa 55. Jaji namba 2, Jaji Musa Omera, yeye ametoa point 59 kwa 55. Jaji namba 3, Jaji Omari Yazidu, yeye ametoa point 60 kwa 59. Mshindi wenu kwa unanimous decision ni kutoka Abdulrazak Mohamed Hamis.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.